Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi wa Islam, masha Allahu taala wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Tunamshukuru Allah subhanahu wa taala kwa kutuwezesha na kutuafikisha kuweza kumpatia mama yetu kile tulichowaomba majuma kadhaa yaliyopita. Alhamdulillah, tumefanikisha kumpatia freezer, na aliyetoa aliyechangia, Allah awalipeni kila lenye kheri na kila lenye baraka. Tunamshukuru Allah, tumepokea michango yenu takriban 950,000 ndizo zilizoweza kutuafikisha kuweza kununua freezer hii, freezer ya brendi kubwa kabisa ya Hisense. Ndugu zangu Waislamu, tumekwenda dukani alhamdulillah, tumenunua friji mpya na tukafanya safari moja kwa moja kutoka dukani mpaka katika kijiji cha Msongora huko Mbande. Alhamdulillah, tulipofika tukapokelewa vizuri alhamdulillahi rabbil alamin, na tukafanya makabidhiano ya hii amana mliotupa tuweze kutufikisha. Allah subhanahu wa ta'ala kulipeni kila lenye kheri na kila lenye baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi Waislamu kokote pale mlipo duniani, masha Allahu taala, tunamshukuru Allah subhanahu wa taala sisi kama Ikramu Foundation, na ni wiki moja sasa imepita tokea tulivyolileta kwenu tukio la hawa watoto mapacha mayatima wawili waliofiliwa baba pamoja na mama, wakabaki wanalelewa katika mazingira magumu kabisa na bibi yao hapa mbele. Ndugu zangu Waislamu, Allah akulipeni kila la kheri, Allah akujalieni kila la kheri kwa kila ambaye aliguswa na hali za familia hii, aliyeguswa na hali za hawa watoto mayatima. Hatimaye kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala mkaonelea pale palipoanzishwa juhudi na ndugu yetu Al-Akhi hapa pembeni yangu ya kuanzisha ujenzi wa banda hili kwa ajili ya biashara. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tulikuja kwenu kuomba mama bibi huyu apatiwe banda la biashara. Alhamdulillah, banda kama mnavyoliona limekamilika. Pakawa pana changamoto ya kupata freezer ili awe anawekewa vinywaji, awe anahifadhia baadhi ya bidhaa zake. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awalipeni kila la kheri, hususan dada yetu mpenda kheri kutoka nchini Marekani, Ukhti Mariam. Allah amlipe kila la kheri, bila kumsahau kaka yetu ndugu yetu kipenzi Sheikh Khalfan Al-Habsi kutoka Oman. Allah pia amlipe kila lenye kheri na baraka, na dada zetu wengine alhamdulillah waliochangia, na dada yetu kutoka Uingereza, dada yetu dada Jamila kutoka Italy, wote hawa Allah awalipe kila la kheri na baraka, na wote waliochangia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha familia hii inapata kitega uchumi cha hii biashara. Ndugu zangu, tunashukuru sana alhamdulillah, tumekwenda na tumenunua freezer kwa gharama ya shilingi 950,000, brendi kubwa kabisa hii ya Hisense. Masha Allahu Taala, ni freezer ya mkataba mkubwa kabisa. Tunamshukuru Allah, na ni katika freezer zenye kuaminika ambazo hazitamsumbua mama yetu, na ni freezer mpya kabisa. Ndugu zangu Waislamu, hatukununua used kama tulivyofikiria pale mwanzo. Allah kulipeni kila la kheri. Lakini bado tuna changamoto moja, bado tuna mtihani mmoja ndugu zangu Waislamu. Freezer imepatikana, banda limepatikana, imebakia sasa kumjazia zile bidhaa katika duka yake. Allah akujalieni, akutieni nyoyo za huruma na akujalieni kama tulivyoshiriki katika hili, tujitahidi kutafuta walau shilingi 500,000 kwa ajili ya kumwekea mtaji mama yetu katika banda hili insha Allahu Taala. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Taala katika hilo. Ndugu yetu anayetambulika kwa jina la Sugar World, alhamdulillah, jana amenipa takriban shilingi 100,000, na katika 100,000 hiyo tutatoa 60,000 kwa ajili ya kutengeneza floor ya chini ya hili banda. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri huyu ndugu yetu mpenda kheri sana. Zitabakia shilingi 40,000. Hivyo basi tunahitaji 400,000 na shilingi 60,000 kwa ajili ya kuweza kukamilisha mambo madogo madogo katika bidhaa zinazotakiwa ziingie katika banda hili. Allah kutieni nyoyo za huruma na kujalieni kila lenye kheri na kila lenye baraka, na kujalieni insha Allahu Taala kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Taala, kwa hiki mlichokitenda kikawe katika mizani ya hasanati zenu siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammad anasema ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea mayatima ni kama marafiki wawili, mabesti wawili, watakuwa pete na kidole katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watoto wadogo ni miezi 9 wa kiume, Bado pamoja na hili tulilolifanya, lakini wana mahitaji mbalimbali, wana mahitaji ya nguo, wanahitaji chakula na vitu vingine. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuchangia katika kheri hizi na tusiziache insha Allahu taala. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.